Na mwingine Conakry, pochi yako baba hauipati. Ukikaa na wazao ambao tumewakuta sisi, utaikuta wamejiwekea taratibu. Ukisahau pochi, hata iwe na hela, anaipeleka kuna sehemu maalum. Hata mimi nikipotelewa naenda pale napata. Kwa sababu nini? Haya wanafundishwa shuleni, kumpenda mtu wako, usiibe, usifanye nini, wanafundishwa shuleni. Sisi tumekaa mazungu ni masenge. Wenzetu wanafundishwa kabisa hizi dhambi, usiibe, usiibe, usiue, zinafundishwa shuleni, zimo kwenye mitaala ya wanafunzi. Sisi tunajisifia sana, lakini ni vibaka wa kufa mtu. Sisi ni vibaka wa kufa mtu, kuanzia serikali mpaka wale wananchi. Sisi ni vibaka. Mtu unamkuta na bilioni 16, huyo si ni kibaka tena mzoefu? Mtu amepiga mahela mpaka amejenga majumba Sweden huko kwa wazungu, huyo si ni kibaka? Sasa tatizo nchi yetu, eti ukivaa suti unanukia perfume sio mwizi, eti ukivaa yebo yebo mwizi. Ndio maana hata ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali haifuatiliwi kwa sababu wezi wote wamevaa tai, wezi wote wana perfume nzuri, au hawakaguliwi. Lakini nenda huko Uswahilini, kuku tu mmekuta huko gerezani, ukienda huko Segerea, walioiba kuku wamejazana, walioiba viazi Ulaya pale Kariakoo wamejazana, eh? Aliyeiba ka 5,000 tu alikuwa na njaa, wamejazana. Wa mabilioni wote wanadunda tu na magari. Hii ndio maana watu wanataka waandamane wakautoe huu utawala wa kijinga. Wezi ni wengi sana kwenye serikali, ndio maana nchi haiendelei. Wezi ni wengi, kila anayepewa project hata kama mjengo unaambiwa market, tunaonyeshwaga hadi kwenye ma TV eti daraja la bilioni 10, unakuta daraja la makamba kamba tu, lakini unaambiwa bilioni 10. Sasa huyo mtu si afungwe kabisa na kanyongwe. Mlichoona wanafuatiliwa au wanaotengenezaga vidaraja mnaonaga wanakamatwa, kwa sababu serikali imekuwa serikali ya kujichotea. Na Tanzania imeshaonekana ni mazumbukuku, yanapigwa tu, yanafilisiwa tu. Ma mtu anakaa Ulaya huko na mahela yote, wote walioko serikalini wana majumba Ulaya huko, wanaishi vizuri. Lakini sasa tunapokasirika wananchi na sisi tutake mtu wa kumweka madarakani tunayemtaka, tunauliwa. Wameuliwa watu 10,000. Na tena kuna askari mmoja anasema wanaweza wakazidi wakafika hata laki waliokufa. Yaani siku utawala ukitoka wa CCM tutaipata idadi kamili ya watu waliokufa kwa vizuri kabisa na kwa safi kabisa, kwa sababu wale wazazi waliofiwa watatoka wote. Yaani serikali ikiita tu, tunaomba wazazi waliofiwa siku ya tarehe 29, watu watatoka. Watu watatoka kwa sababu wanazo NIDA, wana kila kitu, wana picha za watoto wao, wana picha za wapendwa wao. Nyomi litakuwa si la kawaida tena. Serikali ikisema aliyefiwa tu aje achukue milioni 8. Hey! Aliyefiwa yoyote ahudhurie, kuna milioni 8 ya kupoza nini machungu. Hey! Mtawaona, ndio mtajua Mama Samia ameua wangapi, mtajua kwa hapo. Ndio maana kutoka madarakani hawawezi, kwa sababu wanajua hii kashfa itakuja iwe mbaya zaidi mbeleni. Mimi nawaambia kweli, kwa sababu Watanzania ukiwaambia tu waliofiwa wajitokeze sasa hivi wataogopa, wanajua wakijitokeza wanauliwa, kwa sababu imefikia stage mpaka wagonjwa wale waliokuwa wamevunjika vunjika miguu wote wamejificha ndani, sababu akionekana anapitiwa na anaenda kuuliwa ili kupunguza idadi. Sasa nchi kama inafikia inapitia mpaka majeruhi inaenda kumuua, wewe unadhania kuna nchi hapo? Nchi imeweka majeruhi mochwari, kuna nini hapo? Kwa nini tusitoke? Majeruhi wameingizwa mochwari, alafu tuache kutoka kweli jamani? Huko Mwanza Sekou Toure majeruhi wengi wameingia mochwari, wamefia kwenye mafriji. Wamefia kwenye mafriji ya mahospitalini. Alafu kweli angalia vifo vya huzuni namna hiyo, alafu watu wasitoke. Serikali haitaki hata kusema kina nani walifanya vile, haitaki kusema idadi ya watu waliokufa ile atrisi, hata kuwapoza nani wale wananchi waliofiwa, haitaki. Inawashutumu kwamba ni wakorofi, ni wezi, sijui ni nini. Hebu serikali jifunzeni kwa Morocco.
Moroko waliandamana tena kwenye kivuguvugu tu cha karibia na kwetu, na wamebomoa, wamechoma mamoto mabenki. Tuulize Moroko wamekufa watu wangapi? Nendeni mkaangalie kwenye machafuko wamekufa wangapi. Walisema wamekufa sijui 20, 30, tena na idadi ikiwa kubwa ya polisi Moroko, kwa sababu Waarabu ni wakorofi kweli kweli, walikuwa wanatumia michupa fulani hivi wenyewe wanajua. Je, Watanzania na wenyewe wangekuwa wanajua kutumia hiyo michupa, tungeua askari wangapi? Kwa sababu ile ni mabomu kabisa, walikuwa wanatengeneza wenyewe, wanaita si cocktail. Lakini leo serikali isipolimaliza hili kwa busara, unayoona hayo Kongo ile M23, na waambieni hivi, hivyo vitu vitakuja tu kama wasipolimaliza hili jambo kwa busara, kwa sababu waliofiwa wana hasira kweli kweli, na uwezi kuwazuia hasira zao. Watakaa kimya, watafanya nini wafanye? Hii kitu wanatakiwa serikali iwapoze kabisa, iongee maneno ya lugha nzuri. Sasa hii M23 mtaisikia tu, vitu hivyo vitakuja. Wanajeshi mle, sio kwamba wote wana furaha wale wanajeshi, wanajua kuyatumia masilaha wale, wanaweza wakaanza mambo ya fujo. Wanatakiwa hii kitu wakae, hii kitu yani lazima wawaache watu waandamane, wamalize joto lao la ndani ya moyo. Unapozidi kuwazuia, mnatengeneza mabomu. Nyie mtaishije? Nyie mtaishije? Nyie mlioko madarakani ndio mtakuwaga mnakaa kwenye magari mnakimbia kimbia tu, kwa sababu watu wataanza kuwa wanawatafuta, wanachukia. Na nchi ikishafikia stage ikawa haipendi serikali yake, nachukia, mtakuwa ndio mnasikia mara nyumba ya nani nani imechomwa moto, sijui nini. Sasa maisha gani? Kwanza siku hizi hata ukifungua tu nani simu tu unasikia si nani kaungua moto, si yani kama juzi juzi nimeangalia si sijui wamewaka si magodoro wapi Dar es Salaam, nilipopita siku mbili tu zimewaka furniture. Yani saizi mi hasira hasira, yani utasikia moto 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 kila siku. Nasema tu kwa sababu hawataki kuwa wakweli. Oh, sijui itilafu ya umeme. Amna, sio wala itilafu za umeme. Wende na kuwa tu watu wamekasirika. Na mambo mengine ni Mungu analeta, tuna yenyewe mabakora. Kuna nimesikia siku na askari ana nyota tatu huko. Kaliwa na manyuki. Kaliwa na manyuki mpaka kafa. Wewe ulishaona vifo vya hivyo vya namna gani? Vifo vya hivyo ni vya laana. Waliidhinisha kuua kule Tarime. Kifo cha laana. Wewe unakufa nyuki zinaenda kula asali, zinaenda kukula wewe mtu. Wewe huoni kama ni kifo cha laana hicho? Hivyo ni vifo vya laana, vile vifo vya kufia, vifo vya kufia gesti, unaliwa na manyuki kwa sababu mnawapiga watu wanapotaka kuandamana.
Kaka Sama,
Kwa mfano kama huyu ameliwa na manyuki ni wa Tarime, ameidhinisha watu wauawe katika sehemu waliokufa watu wengi, na Tarime imo. Wameuliwa sana Wakuria kule, wamekufa wengi sana na Mwanza. Alafu hamna hata zile lugha za kuwapoza waliofiwa. Lugha zinazotoka kwa viongozi ni za kutukana. Lia Manara eti leo linaandika na lenyewe page. Wewe mwenyewe watu wakikukamata wakakuweka kwenye jua huko unakufa. Hebu kaeni kimya Watanzania wengine, kaeni kimya. Waachieni hata hao vyombo vya usalama waongee. Nyie Watanzania ambao mnajijua hamna ulinzi, mnaongea mnatafuta nini? Wewe Mtanzania unaojijua hauna ulinzi, unaongea unatafuta nini?
Sama, kaka Sama, kaka Sama, kaka Sama,
Nani anataka kuongea?
mimi hapa Koko nilikuwa nakwambia mcheki Nuru ana watu kule kwenye live wanataka tuunganishane tuwe wengi.
Anajua utaratibu, si huwa anakuja yeye hapa. Anajua na nimeshaongea naye muda mrefu.
Alishaanza kule yeye mapema kabla yetu. Ah, okay, basi muunganishe.
Anafahamu kila kitu, anafahamu, na yeye ndo kanitumia message mimi nikamwambia mimi saa 12 ndo nitafika. Na anajua.
Ah, basi
Kwa hiyo anaelewa kila kitu na taratibu anazijua kila kitu. Anaelewa.
poa poa.
Nadhani labda kama kuna mtu anaweza akamshare, lakini anaelewa. Na yeye ndo kaniambia mimi, nimemwambia mimi
Alikuwa anaulizia nini hapo? Alikuwa anatafuta username ya Balkis, ndo nimemtumia hapa. Yeah. Nimemwandikia hapa kwenye nini kwamba alikuwa anatafuta username ya Balkis. Kwa hiyo aambiwe tu Balkis anatumia username yake ya Balkis unatumia username inaitwa Ya Rahim. Anatumia Ya Rahim. Endelea kaka Sam.
Okay.
Okay, ngoja tuendelee. Mimi nikishaga nyamaza sina poteza network kabisa. Hata sijui nilikuwa nimefikia wapi. Tutaomba tu, haina tatizo. Tumeshaomba, lakini nadhani umechelewa. Nani, Umi Hakim, kitu kama tumeomba hapa, lakini tutarudia tena. Nani anasema si nani Zawadi, si pameshafanya maombi, kitu kama hicho.
Maombi kwa upande wa Christian na Muslim ya
Nilikuwepo chini hapa, nilikuwepo chini muda mrefu hapa, nilikuwa nasikiliza, nilisikia kuna yule mchungaji alipanda
japokuwa hosti alitoa mwongozo kwamba, unanisikia kaka Sama?
na nani
Hosti alitoa mwongozo na hata kwa jana tulivyojadiliana ni kwamba leo hiyo siku ya maombi. Kwa hiyo kama tutaunga baada ya kuunganisha live ya bunge kubwa na kule kwa kina Nuru Razi kwamba kuwepo na maombi maalum kuelekea kesho. Kwa hiyo nadhani ndio hoja iliyokuwepo kwa sasa.
nilisikia, nilikuwa chini hapa, nilisikia hapa mlikuwa mmeshajadili kwamba ikifika katikati usiku, kitu kama Balikisi alisema baadaye tutastopisha ndo tusali, si ndio? Si ndio hivyo Balikisi, nilimsikia kwamba pakiwa pametulia, na nilikuwepo muda mwingi nipo, ila sasa nilikuwa napilika tu, lakini nilikuwepo nasikiliza. Ndio maana mmenipa muda wangu, niachieni muda wangu, nikishazima nimezima. Si mnajua tena eh? Jamani, kesho basi tutoke, tutokeni kesho. Kama tunatoka Dar es Salaam watu milioni 1, tumekubaliana watu milioni 1, milioni 1 tunamaliza kabisa biashara. Kwanza Dar es Salaam tukishakuwa milioni 1 pale, biashara imeisha, kwa sababu wote waliokomboa nchi zao wametumia majiji. Madagascar wametumia Antananarivo, Morocco nadhani walikuwa Casablanca, Nepal sijui Kathmandu, kitu kama hicho, hali kadhalika Peru, wametumia miji mikuu. Ndio maana unaona Dar es Salaam wanaidhibiti sana. Tukishaimaliza Dar es Salaam, hawa wengine ni walete kati hiyo mikoa mingine. Dar es Salaam ndo kila kitu. Dar es Salaam ndo kila kitu. Tukisha paralyze pale, biashara imeisha. Nilisema tangu juzi, kiwanja kimoja cha Mkapa kinachukua watu 60,000. Tazameni watu wanaotoka mpirani pale wanavyojaa zile barabara za Temeke nini, wanajaa. Hao ni watu 60,000 tu, na mkoa una watu milioni 7. Nakaribiana na nchi ya Rwanda. Nchi nzima ya Rwanda nadhani wako milioni 8 na kitu. Wewe jiulize sasa, Dar es Salaam watu milioni 1 kweli, kesho tunashindwa? Hawa ndio maana mnawaona wanapata kiburi. Kwa sababu nini? Wanaogopa umati wa watu. Umati wa watu ukishajaa pale ukalala pale siku tatu, hawa watatoa katiba mpya. Na wanaiogopa katiba mpya kama ukoma, kwa sababu katiba mpya itawafunga jela. Katiba mpya ikija pale itawatimua, itawafilisi. Tutavifata vitu mpaka huko Ulaya walivyoviweka. Kama mnavyoona wanavyomfuatilia Mange Kimambi, na sisi tutawafuatilia vile. Majengo yaliyoko Sweden ya kina Lowassa, majengo ya kina Abduli, majengo ya Kikwete, yote tutayafata kule Ulaya. Tutakuwa tunazichukua zile kodi sisi. Zile kodi tutazichukua sisi, nchi itatajirika. Makusanyo tu tutakao yakusanya tutakapowatoa wale, nadhani zinaweza zikazidi deni la taifa, kwa sababu hawa watu hawaipendi kabisa Tanzania, wanaifilisi. Tanzania sio ya vijana wa kula ngozi. Kanipigia yule mzenje niliyomwambieni jana kwamba Zanzibar kunauzwa ngozi, kanipigia video, nimeona zinavyotengenezwa ngozi, nimeona wanauza kwenye kakibakuli shilingi 500, zinaparuliwa kweli kweli. Yaani maisha ni magumu kwa kweli. Nimeziona ngozi, nimeziona wanaweka kwenye kakibakuli hivi na inawekewa na supu. Wewe bujifikirie kweli, nchi yetu ni ya kula ngozi kweli eh? Ni ya kula ngozi kweli? Nyewe wa Tanzania kweli ni sisi tumefikia stage ya kula ngozi. Ngozi zilizokuwa zinatengenezwa mikanda zamani tulikuwa tuna viwanda, leo tunakula ngozi na mtu tuna madini mengi kweli kweli. Alafu hebu nendeni kwenye familia zao kama wanakula ngozi.
Nendeni kwenye familia zao hapa tarehe 9 ya kesho, yani tumalize kabisa huu ulaji wa ngozi ukome, ulaji wa miguu ya kuku ukome, na nyie mle mapaja kama wanavyokula akina Abduli. Tusiogope kwa sababu tumeshamaliza kuuliwa sana. Tunaogopa nini? Kama wameshaua watu 10,000, tunaogopa nini? Kwanza sasa hivi wameshaambiwa kabisa hata na dunia kwamba msiwapige, tumieni mbinu yoyote ile, lakini msiwapige kwa kutumia risasi. Wale ni watu. Huwezi ukalinganisha kisima cha mafuta na roho ya mtu. Unakuta tu ni watu tu wanatunisha tu mishipa, kwa sababu ni kweli wanaposema hawa, sijui nani alikuwa anaongea, sijui kuna baadhi ya mashehe wanaongea, wanakuambieni kwamba wasikilizwe hawa vijana, wanao na wenyewe la haki ya kusikilizwa. Shehe mwingine anakuja, hawa vijana wafanya fujo, sijui wanatumwa na mapadri, yani ni fujo fujo tu, na wale wanaambiwa na serikali kafanya hivi. Kwa mfano nimeona kuna sehemu wanasema eti mabondia wajipanga kwenda kupiga waandamanaji, na sijaona serikali inakemea kitu kama hicho. Hizi ni kauli kweli zao? Hizo sio kauli zao, ni kauli zinatumwa na serikali ili kuwatisha mabondia kwenda kupiga waandamanaji. Hiyo maana yake ni nini? Au mabondia na vibali gani vya kutuliza maandamano? Kuna askari yoyote au kiongozi?
Samahani kaka Sama, taarifa kaka Sama. Brother Nuruvazi ameomba request, sijajua anatumia akaunti gani. Nikiangalia kwenye request huku simuoni. Kama ananisikia anaweza kuongea kwamba anaweza akasema hapa au kuna mtu kama yuko kule, aandike kwenye comment hapa anatumia jina gani.
Cheki mashujaa, nimesikia hapo kwenye comment watu wanaandika.
Haonekani mashujaa huku, mashujaa hakuna,
Umeona amecomment hapa chini mara nyingi sana.
hakuna mashujaa.
Angalia tena, imeingia sasa hivi.
Alafu nani Zawadi? Zawadi.
Ndio nakusikia.
Huyu anajiita moderator ni nani huyu? Huyu anayejiita moderator ni nani? Huyu anajiita moderator 77 ni mtu wa kwetu hapa. Kuna mtu anajiita moderator 77 hapa.
Huyo huyo ni wa kwetu, ni yule sauti ya mamlaka kama unamkumbuka.
Hebu mtazameni vizuri.
Ni wa kwetu, sauti ya mamlaka huyo. Huyo ni sauti ya mamlaka.
Sasa hawa ndio wanaleta mimi hapa sijaja kwa kusema mimi nilikuwa chini tu nimetulia. Kuna wakati mwingine sasa mmenikaribisha nifungue kipindi, au sio? Si ndio hivyo tunaongea. Mimi sio kwamba naongea najua kabisa kuna nitaacha baadaye ili tuende mpaka saa 5, mimi siongei tena. Sasa huyu anayeongea hivi ni wale watu wanatafuta fujo tu. Hii kauli ni ya fujo tu. Maana yake nini? Hebu isomeni hiyo comment. Isome kwa sauti hapo mmoja na watu wasikie. Labda mimi nikisoma itasemekana labda mimi nafanya fujo. Na jana walikuwa hivi hivi, nikiongea tu mimi nakuja comment nyingi za hivi. Sasa kuna haja gani mimi nimekuja hapa kwa Barikisi kani share? Mimi tangu asubuhi sijapanda kwenye hizi live, nimekaa tu nimetulia. Sio kwamba siji. Nimekuja mchana nimekaa tu kwa sababu nilikuwa nasikiliza tu. So, nilipanda kabisa nikakaa zaidi ya dakika 10, sikuomba hata kuongea. Lakini sasa hivi jioni niko free, na tena sio mimi nimeomba kuongea, mmeniandikia message chini karibu. Sasa hii inakuja, hii maana yake ni nini sasa? Kwa nini tunapofikia stage ya nzuri inakuwa na mambo kama haya? Wakati hata sielewi hata ni kitu gani, hata tunashindwa.
Pole sana kaka Sama, nilikuwa sipo karibu na simu, lakini moderator kama ni wetu, please tunaomba uwe na heshima kidogo kidogo tu, kwa sababu kama ni wetu basi kwa kawaida tunamwacha kaka Sama anaongea mpaka muda wake ukifika, anapandisha mwenyewe watu mwenye.
Samahani, nina taarifa kabla mjaendelea.
Haya,
Leo hata kupandisha sipandishi.
Sama,
Nikimaliza kuongea nitazima kabisa, kwa sababu naona kama kuna kitu fulani hivi kinataka kufanyika.
Sama, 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 calm down.
Aidha, naam.
Mambo hata yako vizuri, wala usijali. Na hamna haja ya kumute. Umeelewa eh? Hamna haja ya kumute. Nani host, mnanisikia? Okay, nina taarifa fupi, na taarifa ndogo.
tunakusikia.
Kwenye akaunti yangu ya TikTok nina watu 1300, 1.3, 1.4 TikTok. Kwa hiyo ili mjue kabisa mnaongea na watu wangapi. Kwenye akaunti yangu ya Instagram nina watu 1066. Kwa hiyo Tunaelekea karibia 3,000 4,000. Hapa tuna watu wangapi? Hapa tuna watu 800, tunaelekea 1,000. Kwa hiyo ndio taarifa nataka kuwapa Sama. Kwa hiyo wakati unagonga nyundo ujue unaongea na watu wangapi. Unaongea na maelfu ya Watanzania. Karibu Captain.
Haya basi, tunaomba utulivu hapo kwenye comment. Wekeni makopa makopa, tap tap, basi. Tunaomba utulivu kwenye comment. Halafu baadaye tutafanya fujo.
Jamani, ni hivi, ni utaratibu upo, utaratibu upo hivi.
Balkisi, Balkisi,
Tunaongea baadaye, baadaye.
Six.
Dada Sama, Dada Sama, dakika moja kakaangu, nakuomba dakika moja, naomba dakika moja nivumilie.
Naam.
Balkisi, naomba niweke moderator. Kuna wapumbavu wachache hapa hivi naona wamewashughulikia vizuri. Naomba moderator hata kwa dakika 10 tu, naomba tafadhali, dakika 10 tu zinatosha.
Okay, sawa.
Endelea kaka Sama, piga nyundo baba, tuko hapa tunakusikiliza.
Okay, jamani,
Piga nyundo kaka Sama, usisikilize maneno ya watu.
sikilizeni jamani. Leo ni siku ya mwisho, lazima tuwatie watu uchungu ili watoke. Na utaratibu wetu wote hapa jamani, huwa mimi nikiongea nikimaliza nafunga kabisa hapa, ninakuwa nafanya tu labda kupandisha kwa sababu, lakini si kwamba eti huyu anayeandika kwamba mwachie mtu, sio kwamba mimi nimeomba, huwa tunaongea baadaye. Sasa tunaanza taratibu za kupandisha watu, kwa sababu ndio taratibu kila siku. Nadhani mimi nimefungiwa akaunti zangu, labda niwaambie, labda mimi nimefungiwa akaunti zangu. Hata hii akaunti ndio maana mnaona watu hawapo, nimeifungua jana, hawaijui wengi. Ile akaunti yangu niliyokuwaga nikifungua watu wanakuja 7,000 mpaka ngapi, ilifungwa. Nadhani mnajua. Saizi watu hawanipati, wengine wananipigia masimu wanaonijua kwenye namba yangu, naambia mi hawanijui. Hii ina watu si 200 si 100 ngapi, ukiangalia hata mwenyewe kaiangalia. Kwa hiyo sina watu sasa hivi. Ndio maana hapa Barikisi ananipa kuongea, naongea ili kuwa motivate tu watu, lakini nimeshapigwa nondo pini, sina cha kuongea. Hapa nimekuja tu tangu nadhani mmeshaona nimepigwa nani karibu line 10 na Nuruvazi alinipa akaunti yake nikapigwa. Kwa hiyo hamna anayenijua saa hizi. No, na jina mnaona nimebadilisha. Kwa hiyo ni ngumu kunifahamu kwa sababu ile jina langu lile likitumika wanapitia, wengine wanapitia. Sasa ndio maana mnaona hata jina ni siweki langu, ndio maana unaona hata watu hamna. Hii tu tunatumia tu uzoefu tu wa kuongea ongea hapa, tuna share basi. Kwa hiyo tuendelee. Mimi nilichokuwa naongea kwamba kwa serikali hii iliyopo, tusipotoka kesho, maumivu yatakuwa makali sana na unyanyasaji utakuwa mkubwa sana, kwa sababu bunge lililopo sio la wananchi. Bunge lililopo ni la CCM, sio la wananchi. Hamwendi kupiganiwa na kitu chochote, hata msikie kitu chochote, hakutakuwa na mabadiliko ya aina yoyote kwenye hii serikali. Hata mfanye nini, tusipotoka kesho, hata mfanye kitu gani, hakutakuwa na mabadiliko, kwa sababu hawa watu si mnawaona wote wameteuliwa na CCM. Afadhali hata yale mabunge ya 2010 kidogo kulikuwa kuna watu ambao walichaguliwa na wananchi, walikuwa wanatuzungumzia akina Sugu, lakini hapa hakuna mtu. Na serikali sasa hivi imeshaamua kuwa unafanya huu ujinga huu, wanaweka labda wasomi kadhaa na mabumunda kadhaa bungeni, mabumunda 30 na wasomisomi kidogo, ndio mnavyoona. Hakuna nchi ambayo ina madini kama hii na mambuga wanyama ukaweke mbunge Babu Tale, halafu na nyie mnakaa mnacheka tu, mwingine anasema tunataka amani. Amani wakati hamna kitu chochote kinachoendelea katika nchi. Jana nilisema na hii nitairudia ili kesho watu watoke. Niliongea kwamba hii nchi tusipotoka, haya mamikataba mnayoyaona si na madini wanaingia mamikataba wanakula wenyewe tu. Ndio maana tukawa tunasema kwamba tunataka at least hiyo mikataba wananchi wao wanajua hizo pesa za bandari ni shilingi ngapi zilitoka huko kwenye mamigodi, zilitoka shilingi ngapi na zimefanya nini. Nani anajua katika wananchi wote? Mnyewe mnajua. Kazi sisi ni kupigwa tu, ni kupigwa tu, lakini hatujui nchi inaingizaje na vinavyoingia na vinafanya vipi kazi. Utasikia tu mambo ya ajabu ajabu tu, sisi tumetengeneza miundombinu ya wapi? Kila siku kwenye kampeni mabarabara, maji yakinyesha hapo Dar es Salaam yanatuama. Sasa hizo hela huwa zinaenda wapi? Pesa zinaenda wapi? Na niwaambie, Wananchi wanaolipwa mishahara na serikali wako 600,000 tu katika watu milioni 70. Nendeni hata mkagugo, watu wanaopewa pesa na serikali ni 600,000 tu. Ukisikia si wanajeshi, yani ukisikia si polisi wa nani, ukisoma kwenye Google pale wamesema 600,000 tu, tena walikuwa 550,000. Sasa hebu jifikirieni, sekta binafsi ndio zinafanya kazi na zinatukanwa tukanwa tu. Sekta binafsi ndio tukisema wakina Bakhresa au si kina Dewi Jinani na watu binafsi wengine ndio wameajiri watu wengi, lakini serikali kama serikali inalipa hao watu 600,000 tu. Hebu angalia hayo mahela wanayapeleka wapi? Hayo mamigodi wanayo zinakwenda wapi? Kwa ambao mjui, ndio hivyo tunavyowaambia. Sio kwamba yetu wanaolipwa milioni ngapi, hamna. Hao mabodaboda si wanajitegemea wenyewe. Kwa hiyo tujiulize, hela zinakwenda wapi? Mkiangalia hiyo reli iliyojengwa saizi mbovu mbovu tu, pesa zinakwenda wapi? Mji ukiangalia miji ni ile ile tu, ukitembea ukienda mkoa ile ile haibadiliki, lakini hela mikataba inazidi kuingia mingi tu, pesa zinakuwa nyingi tu. Baadaye ndio mnasikia Angela Kizinga na bilioni 16, Abdule na bilioni 4, sijui Mombo ana bilioni ngapi, sijui nani ana bilioni, sijui nani kajenga ma apartment Sweden. Alafu tukisema hivyo tata, umekufa, umeuliwa, umeuliwa. Kwa hiyo hii kitu tuifanyieni kazi. Kesho tutoke wengi tukajae hapo kwenye nani UN, tujae hapo Ikulu, tutoke wengi. Tumekubaliana kwamba kituo itakuwa UN, tuenda Ikulu, lakini hiyo sio sababu sana. Sababu tutoke wengi tu, alafu tufike pale tugande pale. Tutokeni wengi sana.
Ah,
Mimi narudia tena, tutoke wengi sana, yani tuzidi hata hivyo viwanja vitano vya Mkapa, tuzidi, tubane kwenye njia, tukae pale pale.
angalia. Acha nilale bwana.
Ni maandamano yasiyokuwa na kikomo jamani. Tumeshapewa ruksa sasa hivi. Umoja wa Mataifa umesema asiguswe mtu, na tumezisikia kauli zote za viongozi wa serikali. Hakuna aliyesema kwamba ataua. Kila mtu anasema tu msiwasikilize hao, maandamano hayako halali, sijui nini. Yani ile wanaongea ongea kuwafanya msitoke. Kwa sababu nini? Safari hii mkitoka dunia yote itaona. Amna atakayepigwa. Watafanya mambo yao ya mabomu ya machozi, sawa, hiyo ni sheria. Kama mtu tena na wenyewe wao watu wao wanafanya fujo, unaruhusiwa kuwapuliza yale maji, na ndio zinatakiwa vile, na ndio walitakiwa wafanye hivyo tarehe 29. Kwa nini tarehe 29 walifanya kama sinema za kina Rambo? Kuna wengine wanaingiwa ndani wanawaua na toto tudogo wanatupiga piga tu ovyo, sijui walikula bangi. Na leo nimeona, si ni kweli, nimeona heading, sijui rais anasema walioua wakamatwe. Sijui ni kweli au ndio hivyo tunaambiwa tu ili kuwapoza raia, kwa sababu walioua wanajulikana ni askari wote, si wakamatwe? Si wanajulikana, wengine si tumewaona kwenye mapicha kabisa, mavideo. Wakamata hao tulioona kwenye video, waanze na hao. Lakini Msigwa anahojiwa kule anasema eti mapicha ya kizamani, mapicha ya Kongo hayo, si mapicha ya Rwanda. Yaani hebu jiulize, mapicha za Rwanda nini? Kama picha za Rwanda, kwa nini rais kaweka tume ya kuchunguza? Mimi namaliza, tujitahidi sana kesho tutoke. Kesho tutokeni kwa wingi sana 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 sana. Mwanza toke kwa wingi sana. Nadhani ile kukutana watu wamesema sijui wapi, nilisikia jana wanasema Nyerere Square, kitu kama hicho Mwanza. Tutokeni wengi sana pale. Na penyewe haya majiji mawili tukibana vizuri tumeshinda. Tumeshinda hasa Dar es Salaam. Okay, mimi nita mute, nitakuwa nimenyamaza hapo. Baadaye kama nikihitajika mtaniambia nifungue.
Yeah. Karibu, karibu Brother Ruge, karibu Brother Ruge. Una chochote cha kuchangia?
Nashukuru na nashukuru kwa mchangiaji aliyomaliza.
Samani, nani Balkisi?
Naam, kaka Nuru.
Oh, nani naomba nani Sama imbo ni mute.
Ha?
Sama. Wewe Sama. Ongoza nani bwana? Ongoza nani? Ongoza ile jahazi, usiseme
Au
Sikiliza Nuru,
ongoza.
ongoza jahazi kaka Sama.
Nuru, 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 mimi naweza
Ongoza utaratibu uwe ule
Huu ndo utaratibu wetu siku zote kaka Sama.
nikaongoza.
Ongoza ukiondoka wewe tutakaa sie.
utaratibu uwe vile vile Sama. Ongoza utafika watu nani, acha hizo mambo.
Ukiondoka wewe tutakaa sie.
Ongoza kama inavyotakiwa.
Ah, mimi niko vizuri tu.
Ongoza kama kawaida. Ongoza kakaangu ya.
Endelea, wewe endeleza, karibisha watu, maana ndio tumezoea hivyo. Wewe endeleza, ukisema ukinyamaza hapo, fanya hivyo ndugu yangu.
Tumezoea hivyo. Hapa pako. Ukiondoka wewe tutakaa wenyewe. Sasa hivi upo fanya kila kitu wewe.
Fanya hivyo, alafu na mimi huko utakaribisha watu waongee nani, ukishamaliza huko. Ukifanya hivyo tazama sasa.
Ndio.
Okay, haina tatizo, lakini sasa mkinikabidhi, hebu mniache vile vile ninavyoongoza taratibu zangu. Mimi sema tu live yangu haipo, nimepigwa pini mimi, nimepigwa pini. Ingekuweko live yangu leo mlikuwa mnaona watu mpaka 7,000.
Tunajua wewe endelea, endelea unavyoendelezaga. Tunajua wewe endelea.
Kaka Sama, mamlaka yote yako mikononi kwako. Fanya kila kitu.
Msiniingilie, msiniingilie.
Hatukuingilii, tunakaa pembeni kabisa kabisa kabisa.
Mimi sitaki kuingiliwa. Ehe, twende ili twende utaratibu mzuri, ili kesho watu watoke, tuhamasishe vizuri. Hawa watu wanaokuja kuja na comment sio wahamasishaji wazuri, ni watu ambao tumeongea tu kwamba tusichukue hela za mabango, wamekuja na hasira zao. Tusiruhusu kwanza mambo ya hela kwenye hizi nani, zitaongezwa masifuri sifuri, baadaye muambiwe kwamba hela zimetoka nje. Tumalize hapo basi. Bana Ruge, karibu.
Niko hapa na washukuruni wote kwa hizi harakati ambazo tumezianza muda mrefu sasa, na Mungu ametubariki kufika tarehe ya leo ya tarehe kesho ambayo ni tarehe 9. Kutoka tarehe 29 mpaka tarehe 9 kidogo kulikuwa kuna kamwendo, lakini akakuwa kamwendo ka kawaida sana. Mimi nataka kuongea na vijana wa Gen Z. Nataka kuongea na Watanzania na vijana wa Gen Z. Haya mapambano tunayopigania tunayapambana leo na kesho na kesho kutwa kwa ajili ya kizazi kijacho na kingine na kingine. Na tumekuwa hivi kwa muda mrefu kidogo nyuma. Tulipokuwa tunajaribu tulikuwa tunawahi kuzimwa haraka haraka, tunaambiwa maneno ya ajabu ajabu, kudhalilishwa, kutukana, tunaonekana kama hatuna akili. Lakini tulikuwa tunayataka tu, yalikuwa katika mpangilio kwa ajili ya kwamba tunataka Tanzania iliyo bora. Hatujawahi kumwibia mtu kitu, hatujawahi kumpiga mtu yoyote, hatujawahi kufanya. Tulikuwa tunataka mazuri ya kuhusiana na nchi yetu, uongozi ulio bora. Sio sisi tulioleta vyama vingi hapa Tanzania. Baada ya mwaka 1992 walikubali wenyewe kwamba sasa tunahitaji kuruhusu vyama vingi viingie na demokrasia itawale. Demokrasia tunayosema ndio hii. Demokrasia sio kuwa na dikteta Uchwala ambaye anataka yeye ndo aye yeye. Watanzania milioni 70 aamue mawazo yetu yote sisi ashikilie. Tuliikataa hiyo, lakini watu hawakutuona kama vile tunaikataa. Mpaka tumefika hapa tulipo ni kwa sababu ya ubishi wa viongozi waliokuwepo. Inatuuma, inatusikitisha sana. Ninaongea haya kwa sababu ili kusudi mjue tumefikaje na tutaendelea kufika na hatutaacha, tutaendelea mpaka mwisho. Kwa sababu haikuwa kwa bahati mbaya kufika hapa tulipofika. Haikuwa kwa bahati mbaya. Ni mwendelezo wa maumivu na maumivu na maumivu na maumivu na watu walioziba masikio wakajifanya wao ndo wana mamlaka yetu kutuamlia sisi. Haiwezekani. Vijana wamekataa na sisi tumekataa kwenye nchi hii. Ni nani leo anataka kwenda mahakamani ashuhudie yale aliyoyaona? Jaji anasema amebanwa uharo, tumbo linamuuma, leo hatakuja. Hayo ndo tuliozoea kuyaona mahakamani, ambao sasa hivi mnaona tena huwezi kuyaona. Ni nani anataka kumuona yule Jaji Mtungi anawapangishia watu wa guest hoteli ili wafanye mambo anayotaka? Yani Mtungi yule ana mamlaka makubwa Tanzania, anaamrisha mpaka mahakama isubiri aamue yeye anavyofanya. Nani anataka kuona mambo ya namna hiyo? Ndio kisa cha kusema sasa imefika mwisho. Tukaanza na tarehe 29 tukasema haiwezekani. Tuna maumivu, tuna machungu. Nyie mnatucheka, tukiwaambia mnatucheka, mnatuona kama sisi hatufai, kama hatuna hadhi yoyote kwenye nchi hii. Ndio tukafanya tulivyofanya tarehe 29. Sasa ndugu zanguni, tumetoka tarehe 29, hata yale tuliyosema hawajajibu hao jamaa. Tulisema hatutaki utekaji kwenye nchi hii. Yani utekaji tumeukataa. Utekaji watu kuchukuliwa nyumbani kwao, tulisema no, ifike mwisho. Wakaendelea. Kwa sababu wameendelea na sisi tukasema tutaendelea. Na mimi
Kwa sababu hii internet iko special, yani kwamba wakikata tu inaunga automatic, sio kwamba upewe wakati bado serikali haijakata. Yaani wakikata tu internet inaunga automatic. Ameshaziweka frequency zake zote, kila kitu.
Abili, jaribu kutuma request hapa. Jaribu request lakini
Kwa hiyo ndo kama hivyo jamani, tutokeni wengi, tutokeni wengi, tutokeni wengi
punguza watu. Naombeni watu wachache mshuke. Hivi kupunguza watu na mahusiano.
jamani, tutokeni wengi, tutokeni wengi, hasa nyie watu ambao ndugu waliuliwa bila makosa, tokeni wengi kabisa kuzisapoti damu za wapendwa wetu.
Kupunguza watu na mahusiano.
Tutoke wengi, tutoke wengi. Hii kitu itaisha,
Abili ikishindikana huku njoo Instagram.
hii kitu itaisha, hii kitu itaisha jamani, hii kitu itaisha.
Hebu shukeni, shukeni.
Mwambie Abili hata ikishindikana, namwambia akupigia hata kwa simu tu, uongee kwenye simu yako au apige kwenye simu yangu.
Nuru naomba moderator.
Ah,
Okay, nakupa moderator. Yeah.
mmenisikia?
Hamna noma.
Mmenisikia Nuru?
Nikupa. Nimekusikia nani? Captain. Ngoja kwanza.
Mwambie hata apige kwenye simu yako au kwenye simu yangu, watu wasikilize hata kupitia simu, natosha. Ili isiwe tabu sana.
Kwa Instagram moderator ni mmoja tu. Hamnaga yaani moderator yani wame nani kweli. Wame minimize cost.
Ama sio eti watu wanasema Abili wa mchongo, hamna, ni yeye. Ni yeye. Ni yeye. Mi kila siku tunaongea. Sasa sema najua na yeye kuna mambo yake, sio mnapoona haji, sio kwamba eti hivi eti tumemzuia, hapana. Kuna mambo mengine sio ya kuongea, umeona, sio ya kuongea.
Huyo Habil Feki hapa hapandi, huyo Habil Feki hapa hapandi, nilimblock, alinitumia message nikamblock, ala sijaifungua, nikamblock ile mbali. Kwa hiyo hapa hapandi huyo Feki.
Yule wa mchongo na mimi namjua. Hana maajabu yule. Yule hana maajabu. Hana maajabu. Jamani, tutoke, tutoke jamani. Mmeshaona, mmeshaona. Watu wanakula mayai ya samaki zeruzeru. Yanauzwa sijui shilingi ngapi? Nani anakumbuka bei ya mayai ya samaki? Watu wanakunywa maji ya Fiji, maji ya milioni 400.
Okay, dogo amesema anakuja. Subirini kwanza na Sama
Naam.
anakuja, amesema tumpe sekunde kadhaa.
Maana naye akaunti yake wakishamuona, maana yule naye yule ni maumivu kwa kweli. Maana alipowachambua kwenye kipindi cha zile maiti, kipindi kile alipokuwa anazifuatilia lazima waumie sana.
Watu wa Instagram
Ameupiga mwingi sana. Jamani, tutaptapu basi, tutaptapu basi, tunapungua.
PFD kaomba, PFD ameomba request hapa, hajafika.
Tunapungua jamani, mtaptapu basi, mweke makopa, mtumie na hosti basi jamani, live ionekane, mweke na hosti vilozilozi, live ionekane, sio ya maroboti.
nataka tuwape habari za internet.
Hata watu watakuwa wengi. Leo tuko wengi sana. Nuru Vazi anasema na watu 1000 na bado kule nani, yani tuko kama watu 4000 hapa tunapoongea.
We Sama, tutake radhi bwana. TikTok tuna watu 3,000. Alafu Instagram kwa sababu nilishusha sasa hivi kuna watu 1,200.
Walete kati. Walete kati. We vinanda basi Barikisi. Sasa kuna daleki mpaka saizi hapa tunaitafuta 6,000. Safi. Safi kabisa. Mimi nimependa hiyo.
Namba napendayo sana.
Tuvunje rekodi hata ile siku zile tulivyokuwa, tulikuwa ngapi ile siku zile? Tulifikaga 10,000 na ile siku. Weka rekodi huko. Jamani, mkiona sehemu Mungu anaweka mkono ndio kama hii. Mungu anaweka mkono sehemu kama hizi zenye watu wengi.
Kwenye live, kwenye live, kwenye live.
Sehemu yenye watu wengi Mungu anaweka mkono. Ndio maana tunawaambieni kila siku, sehemu ya wajingajinga, sehemu ya wale watu ambao akili zao kama lile taira ndio wanakuaga na makasiriko, ni kutukana tu. Sehemu yenye baraka kama hii, tunafanya maombi, tunapiga dua, tutatoka wengi na Mungu atajalia. Nimeona kuna ustazi kapiga dua mpaka za majina ya watu ambao hawatakiwi. Safi kabisa ustazi. Tutoke kwa wingi. Ambao mnipendi mbaki hivyo hivyo, lakini mimi ni mtu mzuri tu, sina matatizo na mtu, sina matatizo na mtu. Tunapambana tu ili kukomboa nchi yetu. Tunapambana ili watu wasile ngozi. Nimetumiwa mpaka kibakuli cha ngozi kinauzwa 500. Sasa nyie wa Tanzania mnakaa kwenye madhahabu mnakula ngozi. Tutoke siku ya tarehe 9 ili tusile tena ngozi, tule na sisi na masteki, tule nyama kama wanavyokula watoto wa mawaziri.
Sasa ukimwona Abili hapa, ukimwona Abili fast unamclick kama mtoto wako. Kama macho yangu yatakuwa ameblink kwa haraka.
Kwa hiyo tufanye hivyo. Labda wakati tunakusubiri nani, Nuruvazi, si bado unafanya makeke huko ya nani
Bado.
ya kumtafuta Abiri?
Ameniambia ameniandikia dakika 2, amesema anakuja nani ndani ya sekunde.
Kwa sababu tulikuwa tumemisi nani, tumsikilize, tupate maombi kwanza ya dada East Africa hapa, atupige maombi kama ya dakika 3.
Na kuna mtu anaitwa PFD amekuja huku.
PFD mpandisheni, mpandisheni dada East Africa.
Ay, kama amepanda huko basi aendelee.
Hebu
Nilikuwa namtafuta hapa.
Yupo juu.
dada East Africa. Basi subiri kwanza dada East Africa, tumsikilize PFD.
Kaka Sama, nipo kwenye kibanda cha chips nanunua chips, nikifika nyumbani maana ni kuna kelele, nimejibaza tu kwenye kauchochoro hapa, simu iko kwenye sikio muda wote.
Karibu PFD. Yaani mimi nimekutafuta leo, yani mpaka nimekutafuta sana, karibu wiki nzima nakuta.
Tuendeleeni, tuendeleeni.
Mimi ndo
Kasema mimi nimekutafuta, naomba jamani, naomba
basi haina tatizo.
East Africa, tuendeleeni, tuendeleeni.
nizime maiki, nitapigishia kelele, nadhani mnasikia.
Tutatafutana baadaye, tuendeleeni.
Okay, zima maiki, zima maiki, zima maiki. Nadhani watu wengi sana wanapata shida kwa sababu hii akaunti ni ngoja niwe napiga piga na nyundo. Kuna watu ambao wananuna kwa sababu live yetu leo ni siku ya mwisho.
Mboga mboga msiguse live yetu. Woo, thank you.
Wewe ambao unaleta makasiriko, ngoja nikupige nyundo. Njooni tu mamodereta, safisheni kijiji. Kuna watu wana makasiriko. Watu wana makasiriko, tuko tunamsubiri Abiri. Kwa hiyo lazima tuongee. Sasa wewe unataka tufanye nini? Tuko tunamsubiri, namsikiliza na kule mwenzangu, maana tuko watu wengi. Karibu Zawadi.
Kaka Sama, samani, tumsikilizeni PhD ana maelezo mazuri kuhusiana na hilo jengo la UN ni na namna gani ya kufika huko.
Okay, nani tumsikilize, PFD.
Nimesikia amepanda huko kwa kaka
Okay,
Ameshafika.
Nuruvazi. Ya, hebu ya
PFD karibu. Haya, tusikilize.
Asante sana brother Nurvas. Kuhusu samalini, sauti yangu kidogo imepata shida, maana asubuhi nilikuwa na vibe sana, sasa sauti kama imepotea, kwa hiyo tajitahidi kunisikiliza. Kuhusu maelekezo hapo UN, nilienda pale Oysterbay ambako watu tulikuwa yaani tulikuwa tuna uhakika sana kwamba UN iko wapi. Kwa hiyo mimi nilienda Oysterbay pale, nikafika kwenye ofisi yao ya UN, nikaenda nikaulizia, nikaingia reception pale nikauliza, wakaniambia ndio UN hapa ipo, lakini kitengo cha hapa ni kitengo cha afya, lakini UNHQ iko Mlimani City, barabara ile ya Sam Nujoma. Ni hilo jengo ambalo nimeliweka profile hapo. Nafikiri hilo jengo ni maarufu sana ya, kwa hiyo nafikiri ukifika Mlimani City ile jengo watu wengi wanalifahamu.
Ah, okay.
Kwa hiyo UN ni moja katika apartment zilizopo kwenye hilo jengo. Nafikiri ndio maelezo ya UNHQ yalipo hapo. Nitakuwa nimeeleka vizuri.
Yeah. Mmesikia Wajoli?
Hilo jengo maarufu sana Dar es Salaam, hakuna asiyejua hapo.
Sam Nujoma. Jesus.
Na.
Okay, jengo liko Sam. Mbona inaitwa Sam Nujoma? Okay, dakika 2.
Barabara ya Sam Nujoma, barabara ya Sam Nujoma. Nasoma comment hapa watu wanaandika, wanasema barabara ya Sam Nujoma.
Kweli mtoto kweli ushindi kesho mpaka mtoto kathibitisha. Sam Nujoma, Sam watu wa Dar es Salaam. Sam Nujoma. Msijali, mambo yanaenda kuwa sawa, wala msijali. Msijali.
Mungu anapolitaga ushindi saa ingine hamnaga kanuni kama unavyo solve mathematics. Saa ingine inakuja tu vu ghafla bin vu. Mposti sasa ku clear. Maria Sarungi ananiambia wako nani wako pia YouTube 1000 na Facebook wapo pamoja na wapi huko? Basi leo kuna live ya watu wengi sana. Huyu dogo yuko wapi? Okay, ameniandikia message ananiambia ana fix nani, ana fix swala kidogo kuhusu ili swala la internet afa anakuja. Sama Cliff,
Nipo, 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 niambie.
twende zetu. Tuendelee, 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 tuendelee. Tuendelee. Nani amesema ana configure kitu fulani hivi hapa anakuja. Abili.
Okay. Okay, basi tupeane sasa muda sasa. Kwa hiyo tufanye kama jana tulivyokuwa tunafanya, mtu anaongea anashuka, anaongea anashuka, tufanye kama jana. Nadhani mtakuwa mmenielewa sasa.
Okay.
Basi tutaanza na nani?
Hivi.
Dada Saudi. Na unaongea kwako Nuru au huku?
Endelea kwako alafu nitakaribisha nikiwa na mtu huku nani Instagram ndani nitakwambia.
Okay, basi tuanze na dada Saudi Arabia. Karibu. Dada Saudi, karibu. Dakika zako tatu. Hayupo. Nasikika au sisikiki?
Unasikika kaka?
Nani nasema dada Saudi hayupo. Nani One Love, karibu.
Itakuwa hayuko mbali na simu.
Maana tunatakiwa tuachiane sasa. Maana kama jana wanapanda na shuka, kama jana walipata watu wengi sana nafasi.
Kama wana delay nimkaribishe mtu huku.
Okay, sijui wapo. Basi nitawashusha basi, alafu baadaye ili wapande wengine hapo. Karibu nani C6.
Bwana, nashukuru sana kaka Sama. Nashukuru sana. Siku tuliyosubiria imekaribia na imefika. Imebakia tu masaa machache. Mimi niseme tu jambo moja ndugu zanguni. Tunatoka na Mungu. Lazima tumwambie Mungu neno ndo tutoke. Lakini lingine ni kwamba tusisahau maji kama kawaida, tukumbushane na masuala yetu ya kibinadamu ya kutumia kawaida, tukumbushane. Safari tunaendelea nayo, tutafika pale UN, tutakaa pale, tutasubiri tuwe na nyomi ndo tutoke pale. Kama tumeamua hivyo basi tutoke pale, manake kura zimeshakuwa nyingi hapa, na hata mchana tuliongea pale tukaambiwa bwana tukutane pale UN. Anyway, tuangalie itakavyokuwa. Kikubwa Mungu, tumuombe Mungu sana kwenye hili jambo, manake upinzani upo, lakini tunaamini kwamba Mungu ameshatushindia. Jambo lingine ni kwamba ndugu zanguni, msisahau kuna mafuta fulani hivi yale ya mbu yale mjipakae mje nayo yale mwenayo karibu, kwa sababu usiku tutakuwa nayo kwa ajili ya mbu wasituvamie sana. Kingine ni kwamba mwenye spika yake ile ya nani atatoka nayo. Sisi tumeshachukua za kwetu hapa, tutakuwa nazo pale, tunaimba makombolelo pale. Hizo spika za kama za kutangazia line zile tutakuwa nazo pale. Kingine pia usije ukategemea chakula kwa mtu au karangaranga bite bite hizi kwa mtu. Watu hatuaminiani pale. Tujaribu kulindana sisi kwa sisi.
Lakini pia kesho asijaribu mtu kusema nitatoka kesho kutwa. Kesho tutoke wote kwa wakati mmoja, wote kwa pamoja. Yaani wote kwa pamoja. Fanya njia yoyote. Hata kama utakutana na beria usikukatishe tamaa. Fanya njia yoyote, pita hata njia za panya. Hii Tanzania wote tunaijua vizuri. Hakikisha unafika UN. Piga baingondi, najua usafiri utakuwa ni mdogo, inawezekana hata usafiri usiwepo kabisa. Piga baingondi kutoka, najua Dar es Salaam ni sehemu ndogo sana. Kwa sisi tulio kule kijijini kutoka hapo na ni Kimara kwenda nani ni sehemu fupi sana. Kutoka hapa Mbagala au kutoka Kigamboni pale au kutoka hapa Magomeni kwenda pale najua ni pafupi sana ukiamua. Manake nchi tunaipambania wote. Lakini kikubwa sana kwa wenye Qur'ani, sijui Qur'ani na wenye Biblia, tafuta hata mstari kamoja kasome. Piga goti, mwite Mungu ndani kwako, afu ndio utoke. Usitoke bila kumwambia Mungu neno. Yaani tunataka tutoke na Mungu, yaani tuanze na Mungu tumalize na Mungu. Asanteni na Mungu awabariki sana. Hilo ni la muhimu kuliko yote. Mungu kwanza. Asanteni sana.
Okay, asante, asante sana C6. Nani dada East Africa, kama umesharudi ndani, fungua mic.
Kaka Sama, bado sijatoka, lakini naomba nijibane hapa hapa niongee.
East Africa, fungua mic.
Kitu ambacho natamani kuongea na Watanzania ni kwamba siku ya kesho naomba kifanyike kile kitu ambacho tulikuwa tumekipanga kwa muda mrefu kutoka tarehe hizo za nyuma ambazo tulikuwa tumepanga ya maandamano. Asiwepo mtu wa kubaki nyumbani, kwa sababu siku ya kesho ni siku ambayo tunakwenda kuiweka Tanzania mikononi mwetu. Siku ambazo tulikuwa tukipanga mambo mengi sana kwa ajili ya nchi yetu, naomba kwa siku ya kesho yaende yakatimie. Na tusichoke, tusivunjike moyo. Hawa watu tuhakikishe tunawasumbua kiasi cha kwamba hawalali, wanatufikiria tu sisi. Kesho ikipita, naomba tupange tena na tena na tena, ili waache kufanya mambo yao ya msingi. Wao wanatufikiria sisi kwamba tuzuieje hivi vitu ambavyo wanavifanya hawa, na hii ndio itakuwa njia sahihi ambayo wao watajikuta wanatumia muda mwingi kufikiria vijana wanaotaka kuleta mabadiliko kwenye nchi kuliko kufanya mambo yao ya msingi. Watatumia muda mwingi kutufikiria sisi hapa, watachoka. At the end of the day wataamua kutupa kile tunachokitaka. Isiwepo kutulia hadi pale tutakapoiweka nchi yetu mikononi mwetu. Asiwepo mtu akusema kwamba oh, mimi naogopa kwa sababu no my dear, nataka nikuhakikishie kwamba hakutakuwa na polisi ambaye ataua raia yoyote kwa sababu wapo kwenye deadline. Yaani kwa kifupi tu ni kwamba kuna kitu kinasemwaga one mistake one goal. Wakijaribu kufanya makosa yoyote yale, niwe na uhakika ya kwamba watakwenda kuchukuliwa hatua ambazo watastahili kuchukuliwa kwa wakati huo hapo. Kwa hiyo tuache hivi vitisho ambavyo wanatutishia kwamba oh, mbaki sijui mfanye vitu gani. No, hizo ni kelele za chura. Haki tena zisituzuie sisi tembo kunywa maji. Naomba kesho jiandae kwa ajili ya kutoka. Mimi nitakuwa barabarani na video nitachukua, kama kutakuwa kuna mtandao nitaposti, niwaoneshe ni kwa namna gani nimetoka kwa ajili ya kuipambania nchi yangu Tanzania. Enough is enough. Yaani kesho ndio siku ya kwenda kuiweka Tanzania mikononi mwetu sisi wa Tanzania. Tumeshachoka kufanya wajinga, tumeshachoka kuonekana sisi ni mazezeta, wanaua ndugu zetu, wanafanya wanavyovitaka, wanakuja wanajisifia, wanaongea maneno ya kashfa. Nataka niwaambie, bunduki mmetuonesha sana kwa muda mrefu sana, kiasi cha kwamba tumekwisha kuzizoea. Saizi hatuogopi bunduki, hatuogopi kitu chochote kile. Na ninataka niwaambie kwamba saizi wa Tanzania hatuogopi kufa. Tunachotaka ni kwamba Tanzania iwe huru kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma, na tuweke mikononi mwetu iwe kama ambavyo inatakiwa kuwa. Na jambo lingine ambalo natamani kuliongea ni hili hapa. Kama mtapata kusikiliza hii audio, kama I mean hii live, kama kuna watu watarekodi wataposti, serikali kama mtapata kuisikia, nataka niwaambie kitu kimoja. Vijana hatutanyamaza hadi pale tutakapopata kile tunachokitaka, na hatuwezi kukaa kimya, tutaendelea kupiga kelele na kupanga mipango mingi ya kufanya Tanzania iwe kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma hadi pale tutakapoiweka Tanzania mpya mikononi mwetu. Otherwise, unless ni kwamba muandae mikakati ya kufanya vile ambavyo vijana tunataka, kwa sababu vijana tunavyovitaka sio vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wenu, ni vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wenu mnavyoweza kuvifanya. Kwa mfano, tunataka katiba mpya, mnaweza kutupa katiba mpya. Tunataka tume huru ya uchaguzi, inawezekana kama kweli mlipita kwa asilimia mlizozitaja, basi wekeni tume huru za uchaguzi, tuingie kwenye uchaguzi na nyinyi mkiwepo, tuchaguane upya. Kama ulipita kwa hizo asilimia, niwe na uhakika wapiga kura si ni wale wale, watakupigia utapita tena. Lakini tunachokitaka ni tume huru ya uchaguzi, katiba Mpya na iundwe serikali ya mpito, na kama hamtasikiliza kile wananchi tunakitaka, hatutanyamaza, hatutakaa kimya hadi pale tukipate kile tunachokitaka. Mimi ya kwangu Kasama ni hilo hapo, lakini cha mwisho nataka niwaambie Watanzania, hakuna kulala. Kama tumeamua kuamsha hili ngoma, na lazima tuliamshe tukalicheze, hasiwepo wa kubaki nyumbani. Kesho ni siku ya ukombozi, na tukumbuke kwamba haya ni maandamano yasiyokuwa na kikomo. Kesho kuna kesho kutwa na kesho kutwa, hadi pale tutakapopata vile vitu tunavitaka. Mungu awabariki sana jamani.
Ajili ya maombi, kwa sababu baadaye nitakupandisha tena kwa ajili ya maombi. Usilale, naomba usilale,
Sawa kaka Sama, hamna shida, hamna shida.
naomba usilale. Na leo siku ya mwisho. Okay, huyo ni East Africa, nadhani mnamjua dada yetu, aliachana na mambo ya mpira, sasa hivi anapambana na mambo. Alikuwa mshabiki wa Yanga sana, sasa hizi ameamua kukaa na nchi yake. Kwa kweli ni hongera sana kwa dada East Africa. Okay. We dada Zawadi, wewe utakuwepo kwa ajili ya umoderator na kusherehesha we Haki, karibu
Asante sana Sama.
Haki, karibu Haki.
Asante sana. Asante, asante. Nitaenda haraka haraka kidogo hapa ili niwakumbusha Tanzania. Jamani, miaka 64 ya uhuru ya Tanzania.
T6 T6 nitakushusha kidogo. Okay, endelea.
Miaka 64 ya uhuru jamani, Tanzania hakuna maji. Yaani tunaambiwa kama mvua isiponyesha, nchi imebarikiwa bahari, maziwa, tunaambiwa hakuna maji. Jamani, tuna kila sababu ya kutoka kesho. Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, viongozi wenu, klabu zenu hazijawahi kuandika barua hata za kutupa pole baada ya kupoteza ndugu zetu. Alafu bado tunakaa uwanjani watu tujue 10,000 20,000 tunashabikia mpira. Huo ni ujinga na huo ni upumbavu mkubwa sana. Kwanza kesho tuende barabarani. Cha pili, hakuna kuwasapoti hao wajinga mpaka tutakapochukua nchi yetu. Samia, kesho tunakuja kama mazombi. Waziri mkuu ambaye uko pale ambao haujachaguliwa, hatukujui, hatukutambui, kesho tunakuja kama mazombi. Yani kesho tunakuja kama mazombi. Yani kesho tunakuja na spidi moja hamjawahi kuona. Yani kesho tunakuja kuadhirisha kwamba sisi ile nchi ni ya kwetu. Ile nchi ambayo nyinyi mnaona sijui ni ya watu 26 mmekaa pale. Kwanza tunaomba kama mmekaa hapo Ikulu mtaptapu kwanza. Samia, please, Samia hi, Samia taptapu. Wewe waziri mkuu ambaye unatoka hapa hadharani kila siku unatupiga mkwara, unasema hata maandamano yetu hai. Kesho tunakuja kama mazombi, tap tap hapo chini. Kesho ndo ile siku tulioisubiria kwa muda mrefu. Tumekaa kwa muda mrefu tumesubiria. Unajua kutoka tarehe 29 mpaka tarehe 9 ni siku 30 na tumekaa chini, tumevumilia uchungu na mateso na ghadhabu. Samia, bwana, kesho ndo utaona show ya vijana. Yaani kama tarehe 29 mlizima umeme, hatuji kwa kwanza, hatujui silaha, hatujawahi kushika silaha wala hatujawahi kuziona. Tunazionaga nyewe mkibeba. Sisi tunajua tu mabango, sisi tunajua tu kusali na kuomba. Kwanza kabla sijaendelea, Sama, naomba niruhusu niombe tu dua moja tu fupi ya dakika 0.
Omba, lakini sasa na wewe saa ingine unaendaga unatukaanga huko. Hebu iombee nchi yako ipige hatua.
Subiri,
Achana na hao watu wanakurubuni rubuni.
Sama, hakuna mtu alionirubuni.
Eh?
Kuna mambo tu yalikuwa yako sawa na tumeongea na Ngosha na tumeresort, sitaki turudi nyuma. A'udhu billahi minash shaitani.
Okay, basi piga neno. Piga.
Aya, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni nas'aluka imanan mustaqiman wa fadlan rahmatan wa aqlan kamilan wa ilman nafi'a wa qalban munawwara wa tawfiqan ihsanan wa sabran jamilan wa ajran qadiman wa lisanan dhakiran wa badanan sabiran wa rizqan wasi'a wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa amalan maqbulan wa du'a mustajaban wa liqa'an nasiban wa jannatan firdausan wa na'iman muqima. Allahumma inni nas'aluka imanan mustaqiman. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, muumba mbingu na ardhi, e Mungu ambaye umesimamisha ardhi na mbingu bila nguzo yoyote, tunakuomba kesho usimamishe imani na upendo kati ya Watanzania wote. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe subra na imani ya kutoka kwa namba kesho. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba Utupambanie, utushike mkono. E Mwenyezi Mungu, kama uliweza kupambania Uislamu ukawashushia malaika katika vita vya Badr na Uhud, E Mwenyezi Mungu, tunakuomba kesho utushushie malaika ambao watatupa imani, watajaza nafsi zetu na kutushika mkono kufika katika nchi ya ahadi. Mwenyezi Mungu, kama dini ya Kiislamu ni dini ya haki, Watanzania wanataka haki katika nchi yao. Kwa miaka 64, kwa miaka 30, kwa miaka 40 iliyopita haki haijakuwepo katika nchi yetu. Watu wanatekwa, watu wanaibiwa, watu wanadhulumiwa, watu wachache wamekuwa wakijinufaisha na ile nchi kama nchi ya baba yao. Ee Mwenyezi Mungu, kesho naomba ikawe siku ambayo unaenda ukatukabidhi nchi yetu sisi wa Tanzania. Ile nchi sio ya Samia, ile nchi sio ya Mwigulu Nchemba, ile nchi sio ya huyo waziri mkuu, hata jina yake silijui na sitaki kulijua. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba uwadhibiti hao madhalimu ya Rabbil Alamin Karim. Ee Mwenyezi Mungu, pambana na sisi na uwe katika upande wetu ya Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Jamani, hapo mimi nimemaliza.
Amin. Amin. Jamani, dua nzuri sana, dua nzuri sana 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 sana. Jamani, dua nzuri, tujipongeze.
Kesho ndo ile siku ambayo tumeisubiria kwa muda mrefu kabisa yani. Na mimi nataka nimkumbushe tu Samia. Yani Samia kama hajawahi kuona trailer ataona trailer kesho. Yani kesho lazima tuende kama mazombi. Na mimi kwanza nashukuru kitu kimoja, wote mmekuja na agreement moja ya kesho tunaanzia UN, mambo mengine yatafuatia hapa. Wao walikuwa wanatushangaa tukibishana Ikulu hivi na hivi, wanaona kama sisi tunatoka kwenye mfumo, lakini sasa tumekuja sehemu moja na tumekubaliana kesho ni UN, kesho tunaelekea UN. Samia hajawahi kuona mazombi, kesho ataona mazombi barabarani. Yaani Sama, ushawahi kuona ile movie ya mazombi?
Naijua.
Sasa umeona kama mazombi akitoka ndani wanavyokuwa wengi. Yaani kesho tunakwenda kama mazombi. Yaani ni hivyo yani. Bwana jamani, yanaibuka sasa, kesho ndo yanaibuka kila kona.
Naendaga yanaibuka tu.
Hebu naomba mnishushe chini hapa niendelee kula madini.
Safi kabisa jamani, hawa watu wa hivi tuwapongeze, wanakuja kupambania nchi yao. Hivi vitu vya tuwe makini sana na hawa watu wanaokuja kusema kwamba watu walioko nje wanachochea sijui, watu walioko nje wanaongea kwa uhuru. Kwa nini hawaweki sawa? Watu walioko nje wanaongea kwa uhuru, kwa hiyo wale wa nyumbani wanapata sapoti na kujua kwamba kumbe sisi tumefungwa minyororo, mbona hawa wanaongea? Kwa kesho tutoke wengi sana, wengi sana, tusisikilize maneno ya watu, tuwasikilize watu wanaohamasisha kama huyu aliyetoka hapa. Asante sana bwana Kwema. Okay, tunaendelea. Mashujaa, kama una watu huko niambie, maana mimi namalizia mtu mwingine.
Ya, ninao.
Basi karibu, karibu, karibu.
Wapo. Marcus, twende zetu bro.
Okay, mimi naomba nitumie dakika zangu kama mbili kuomba kwanza. Nafikiri inasikika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema yako na uweza wako. Kwanza ninaomba rehema kwa kila mmoja wetu. Ninaomba rehema, ninaachilia damu ya Yesu kwa kila kijana, kwa kila mzee, kwa kila mama, kwa kila mtoto. Naachilia damu ya Yesu usiku huu na asubuhi wa kila mtu ambaye atakayeamka na kwenda kupigania taifa hili. Naachilia rehema na neema yako e Bwana. Tunaomba msamaha kwa kila eneo ambalo tumekukosa katika jina la Yesu Kristo. E Yesu, ninaachilia neema na ukuu wako, naachilia umoja kati yetu katika jina la Yesu Kristo. Naachilia umoja. Ni neno lako limesema ukaomba umoja, ukaombea wanafunzi wako umoja kama nyinyi ulivyokuwa na umoja. Nami naachilia huo umoja ndani yetu, umoja kwa kila mmoja wetu, kwa kila kijana, mzee, mama atakayesimama kesho kupigania ukombozi wa taifa hili. Huu ni wakati wako Bwana, ni season yako. Unataka sisi tusimame kupigania ardhi ya nchi hii, kupigania anga la nchi hii, kupigania ofisi zilizojengwa kwa fedha za jasho letu katika jina la Yesu. Nami ninakwenda kinyume na kila hila za adui, nakwenda kinyume na kila hila za viongozi wa korofi, viongozi ambao wamepanga kumwaga damu katika jina la Yesu Kristo. Daudi akasema njia zao zijae utelezi, nami ninatamka njia zao zikajaa utelezi, macho yao yakapigwa upofu katika jina la Yesu Kristo. Wasituone tunapokwenda kukomboa nchi hii, wasitukie tu kwamba nchi imekomboka katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa e Bwana, maana wameshupaza shingo kwa muda mrefu, wameshauriwa kwa muda mrefu, wameongeleshwa kwa muda mrefu, na wewe umesema kwenye neno lako wakishupaza shingo nazo zitavunjika. Nami naachilia kuvunjika kwa hizo shingo katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Shingo ya Samia ikavunjike na viongozi wengine wote waliojiita viongozi
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Na magangs ambao wanawatumia kupiga watu, kufyatua risasi, kupiga watu mabomu ya machozi, Baba, naachilia upofu katika jina la Yesu. Ninabadilisha mindset zao, kukawe na roho ya upendo ndani yao, kukawe na roho ya kujali ndani yao, wakaone hawa wanaoandamana ni kizazi chao, ni watoto wao, ni baba zao, ni mama zao, katika jina la Yesu Kristo. Wakawe na moyo wa upendo, wakawe na sympathy, wakawe na impact katika jina la Yesu. Mamlaka yako ikawe juu yetu Baba, kukawe na presence yako, kukawe na utiisho usiosemekana, utiisho usiosemekana, utiisho ambao utatiisha kila jambo, utatiisha kila jambo, utatiisha kila jambo katika jina la Yesu.
Glory, glory.
Zile marching wanapokuwa wanatembea, watu wanapokuwa wanatembea, wanaandamana, ikawe ni vishindo kama vishindo vya wakoma, kukawe na uhofu, kukawe na woga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata sauti zetu usiku huu zikawaogopeshe, zikawaogopeshe, wakarudi nyuma, wakateseke, wakaanguke, wakaanguke kulia maelfu, wakaanguke kushoto maelfu, wakaanguke mbele maelfu, wakaanguke nyuma maelfu, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na ukuu wako Bwana ikawe pamoja na, ikawe pamoja na Watanzania, ikawe pamoja na vijana, ikawe pamoja na watoto, ikawe pamoja na wamama, ikawe pamoja na wababa, ikawe pamoja na wazee, tunapokwenda kuikomboa nchi hii katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru, amen.
Mimi nina machache ya kusema na kutia moyo.
Karibu, karibu.
Nchi hii ni ya kwetu, ardhi hii Mungu alitupa. Tulizaliwa kwenye nchi hii, hatukuchagua. Vitovu vyetu vimezikwa kwenye nchi hii. Mama zetu wengine tu walizalia nyumbani, wengine walizalia mahospitalini, wengine walizalia kwenye magari. Tulizaliwa kwenye nchi hii. Nchi hii Mungu alitupa, akaweka mali ndani ya ardhi ya nchi hii, na mali hizi zilikuwa ziwatajirishe sisi tuliozaliwa kwenye nchi hii. Hakuchagua kabila fulani, hakuchagua kikundi fulani kitajirike. Mungu alitaka kila gold, kila almasi, kila gesi, kila mafuta yaliyoko kwenye nchi hii itajirishe kila Mtanzania. Kila Mtanzania aneemeke, aseme ninamshukuru Mungu nimezaliwa kwenye nchi hii. Haiwezekani tuendelee kuruhusu majambazi wachache watutawale, wale mali ambazo Mungu ametupatia, wale vitu ambavyo Mungu ametupatia, kikundi cha watu wachache watutawale, na hawatutawali kwa kutuconvince, wanatutawala kwa mitutu ya bunduki. Hatuwezi kukubali. This is our season. This is the season Mungu amesema tunapaswa nchi hii kukomboka, na tunakwenda kukomboa. Majuzi hapa Mungu alionyesha maono, niliona polisi wameshika vifimbo, lakini mkono wao kushoto wameziba zile bunduki zao sehemu ya kutokea risasi. Nikaamini kabisa na declare polisi wote watakuwa na moyo wa sympathy, watakuwa na impact, hakuna risasi itatoka, na hivyo ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo.
Glory.
Mungu awabariki sana, na kesho ni siku yetu ya ushindi. Amen.
Glory, glory. Thank you so much, Marcus. God bless you. Powerful. Thank you so much. Okay, kuna mwingine hapa anataka kuongea. Kabili anakuja muda sio mrefu. Agnes, unataka kupanda?
Changia kidogo.
Agnes, unataka kupanda? Subiri kidogo. Agnes, my sister, unataka kupanda kuongea? Okay, kama akiwa anaendelea kupanda, naomba nimkaribishe mtu mmoja hapa nani, hapa kwenye. Okay. Mambo vipi sister?
Safi, hongera na majukumu, pole na kazi.
Shukrani sana ndugu yangu. Huyu ni jamani, huyu ni sister yake na Polepole ndugu yetu ambaye wamemshikilia na mpaka leo tunaomba nani, tunamuomba Mungu na kupaza sauti ili aweze kumwachia. Huyu ni dada yake na Polepole. Yeah, karibu karibu, karibu sister.
Asante, asante sana. Na wasalimu Watanzania wote, hongereni kwa kupambana, kwa kupambania nchi yetu, maana nchi yetu ni nchi tajiri kama Magufuli alivyokuwa anasema, na ni kiongozi wa kwanza barani Afrika ambaye alikuwa anaitambulisha Tanzania kwa utajiri wake. Ninaamini wakati umefika wa kuitetea Tanzania kama wazalendo, wazawa, watoto wa Tanzania.
kwa sababu miaka 60 Mungu amesikia kilio chetu. Ninaamini siku ya kesho tunakwenda kuikomboa Tanzania kwa jina la Mungu wetu aishie mbinguni na duniani. Kwa kusema hayo, natoa mfano mdogo tu. Nchi ya Norway miaka 100 iliyopita ilikuwa ni sehemu ya Denmark. Baada ya kugawana nchi ya Norway na Denmark, Norway ilipata kipande kidogo baharini ambacho kilikuwa kina mafuta mengi sana. Norway ilikuwa nchi maskini sana wakati inaachana na Denmark, lakini Norway imepata nini, deep sea ambayo ina oil, na Norway wamekuwa matajiri duniani. Ukisikia nchi tajiri duniani ni nchi hizi nne za Nordic country, Denmark, Sweden na Norway na Finland. Lakini asilimali mali asili walionayo ni oil tu, hakuna kitu kingine, ni oil tu ambayo wanauza dunia nzima kama wanavyo. Lakini nchi welfare yao ni nchi tajiri duniani. Sasa sisi Tanzania tuna madini ya aina ngapi? Na haya madini ni kwa nini hawa mtandao ni wao wanafanya biashara ya hii madini? Ni kwa nini wameweka mikataba feki kuuza mali asili za Tanzania? Na ni kwa nini kule kwa walengwa kabisa kwenye madini kule hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna miundombinu? Wananchi bado wanahangaika na madawati. Kweli dunia, sayansi na teknolojia, kwa nini? Naamini wakati sahihi ni huu na Mungu ameruhusu ni sasa.
Yeah.
Mimi naomba tuombe pamoja kwa siku ya kesho. Naomba tumtangulize Mungu. Tumtangulize Mungu na tunaamini Mungu anakwenda kutushindia kwa jina la Mungu wetu aliye hai aishie milele, Alfa na Omega.
Amen.
Tukumbuke mabango yetu, tukumbuke kuwa pamoja, tukumbuke barakoa, tukumbuke maji kidogo, chukua chupa ya maji kuwa nayo, tukumbuke kuwa linkin, tushikamane wote, tusiachane, tusiachane wote, tuwe pamoja. Naomba kwa ruhusa yako niombe kwa ajili ya kesho.
Karibu dada.
Asante.